Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Romy Jons, kaka wa Diamond Platnumz, pamoja na video ambazo zimeweza bwana kupostiwa za Diamond Platnumz bwana akiwa huko Marekani akiwa anatoa pesa kwa wadada na gawa pesa kwa Wadada Club. Wadada wanakatika mauno yao pale. Diamond Platnumz anafanya tu kuwapatia pesa. Naona bwana wanatikisa makalio then wanapata pesa, wanatikisa makalio then wanapata pesa. Maisha ni burudani, maisha ni kuchagua vile ambavyo unataka wewe. Ukichagua kuishi kwa shida basi utaishi kwa shida, ukichagua kuishi kwa raha bata batani basi utaishi hivyo. So yeah, hapa bwana, baada ya hizi video bwana kuwa zimepostiwa, Romy Jons bwana pia naye akaja akaziposti hapa, alafu na kutia neno ambako anasema mnaonidai jamani ni wakute airport saa 4 asubuhi. Akaja akasema kwamba afanye ujinga zake Diamond Platnumz, watu waje kumtukana Romy Jons. Okay, akaja akasema pia kwamba du aisee, ni hatari mno, watu wanakula maisha aisee. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba alafu mimi mchana napiga deshi huku Diamond Platnumz anamwaga pesa kwa warembo. Mwingine akaja akasema dola moja moja ndugu yetu anatutia aibu, watu huwaga wanafanya hivyo kwa dola mia mia, anazitupa mafungu mafungu. Anasema Diamond Platnumz ujanja ujanja hadi kwa matajiri. Akaja akasema pia kwamba fanya wewe hizo moja moja kama unaweza kujikompea naye. Akaja akasema acheni makasiriko, kwa sababu kwamba endelea kukopesha viwanja, mtu ajenga akimaliza mnadhurumiana. Anasema kwamba au mpaka, anasema kwamba na mpaka mpate dola ziwe nyingi zaidi ya hizo mtakuwa mmekesha mmechemka. Akaja akasema hizo hela jamani, mngesaidia Hanang. Akaja akasema natamani hizo hela wangepewa Hanang wahanga wa mafuriko. Akaja akasema kitu uhalisia wa, kwamba kitu uhalisia wa utajiri, we don't care for what we lost unless it makes kwamba unless it makes us happy, katika emoji ya moto. Akaja akasema kwamba mimi na shida na milioni 2 tu, nitawashukuru mpaka na kufa jamani. Akaja akasema kwamba unadhani utani, na shida kweli na milioni 2 jamani. Akaja akasema pia kwamba he finally did it. Anasema kwamba leave Diamond Platnumz alone, Simba is fire. Huyu akaja akasema pia kwamba nikajua ni dola mia mia, kumbe dola moja moja. Akaja akasema pia kwamba anamuiga chuma cha chuma. Akaja akasema video hizi tafadhali msiwaoneshe watu wa Hanang Manyara, watalia sana. Huyu akaja akasema pia kwamba we zombie we, anaonekana Los Angeles akimwaga dola. Akaja akasema pia kwamba mbona anarusha kwa mahesabu hivyo. Anasema kwamba Nasibu Abduli lina drama mno. Akaja akasema rusha na wewe kama unadhani ni rahisi. Akaja akasema jamani tumefikia huku. Akaja akasema kwamba oh, our life is your entertainment. Anasema kwamba lifestyle yako usisahau kuwa ulipotoka isee. Akaja akasema pia kwamba sikuna maafa Manyara jamani. Akaja akasema kwamba msanii mwenzao akiumwa msanii mwenzao akiumwa wanaishia kuomba msaada kwa rais. Akaja akasema hapo Mungu akumbukwi mpaka wakati wa majonzi. Mwingine pia akaja akasema watu wapo na matatizo, nyie mnafanya kufuru kwa mambo ya kipumbavu yasiyokuwa na maadili, Mungu yupo bro. Akaja akasema pia kwamba anasemaje, kumbe nyie matajiri hivyo ndivyo mlivyo. Anasema kwamba hamkumbuki hata kutoa misaada huko Hanang. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba da, hela zetu hizo pale Wasafi Bet. Akaja akasema pia kwamba mimi nikajua ni dola mia mia, ila hata hiyo moja sio ndogo, acheni chuki. Akaja akasema mnaosema msanii ni kioo cha jamii, hivi mbona mimi nikiwaangalia sioni jamani, yaani nachanganyikiwa. Akaja akasema fake dollars, ndio maana mademu hawazishobokei kuziokota. Akaja akasema waokote wakati inabidi arudishe kama zilivyo alivyokopa. Akaja akasema kama kawaida yetu leo tuna okay, mambo yamekeka.
Bwana huyu mwingine pia akaja akasema kwamba hiyo chupa Onesimo inabidi ailinde kama roho yake. Yakaja akasema inauzwa 500 pale City Mall. Yakaja akasema jichanganye, ni hatari hiyo, ogopa. Kwa sababu kwamba inauzwa milioni 5 kwa Neng Electronics zipo za kutosha, ni ya umeme hiyo. Yakaja akasema nimependa dola moja moja safi. Yakaja akasema nilijua nimeona vibaya. Yakaja akasema itabidi niangalie vizuri ni moja moja. Yakaja akasema kwamba kumbuka hata ikiwa moja ina thamani kubwa kwetu. Dola moja moja manake ni 2500, 2600, 2300, inabadilika kutokana na kiwango dola imepanda kiasi gani kwa siku husika, au sio? Ya, kwa hiyo dola 1000, 2300, 2400, 2500, 2600 hivyo. Yakaja akasema kwamba jamani, naombeni msaada, mimi ni yatima. Yakaja akasema kwevo kama kwevo, kwa sababu kwamba nilijua ni dola 100 100, kumbe dola moja moja ambayo ni 2600. Yakaja akasema wewe, watu wana change buku mbili mbili aisee. Kwa sababu kwamba yani jamani wa hovyo sana huyo. Jamani mchumi hawezi kumwaga hela kijinga. Sema kwamba yeye mwenyewe huwa anasema katoka kwenye familia ya chini sana, so hawezi kumwaga hela pesa. Hawezi kumwaga pesa hovyo. Yakaja akasema swali linakuja, hata kama ni jerojero wewe unaweza kuzimwaga like hivyo? Yakaja akasema siwezi, nipe sababu ya kuzimwaga. Yakaja akasema kwamba kuzimwaga tu kuonesha umwamba like hivyo. Yakaja akasema kwamba Diamond Platnumz Mswahili sana. Wajuzi alililia kofia yake, leo anagawa dola moja moja. Yakaja akasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yakaja akasema kwamba anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba kuna ndugu yetu hapo kwenye maafa, kuna ndugu zetu jamani wapo kwenye maafa makubwa na ya mafuriko, wanahitaji msaada. Yakaja akasema we zombi we haujui. Yakaja akasema kwa hiyo watu wasile bata jamani. Yakaja akasema kwamba zina maendeleo maalum hizo. Akizipeleka kwenye msaada tu anavunja masharti. Yakaja akasema pia kwa okay, huyu hapa sasa kwamba zina maelekezo maalum hizo pesa, akizipeleka kwenye msaada tu basi anavuruga mambo.